Unakaribishwa WRM Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Nikawa namwambia mwanangu, hebu simama, na mwanangu akapokea uponyaji papo kwa hapo, siku ya kwanza tu.
Sisi kama Tanganyika Law Society tunapinga matumizi ya madaraka vibaya kama hivyo, na tupo hapa ili kuieleza jamii, pia kuieleza serikali. Jaji mstaafu Samatta alivyouliza, kweli hii nchi ina sheria? Anajiuliza yeye mwenyewe, kweli hii nchi ina sheria? Tumekuja hapa ili kufafanua. Alivyouliza hivyo sio kwamba alikuwa hajui kwamba hii nchi ina sheria. Anajua kwamba hii nchi ina sheria, na anajua kwamba hii nchi kuna sheria maalumu zinompa madaraka na mamlaka Regional Commissioner. Na sheria hii inaitwa sheria inaitwa Regional Administration Act ya mwaka 1997. Sasa yote yalikuwa yametokea, Regional Commissioners wanawekwa ndani, wanatia watu ndani kwa sababu wamechelewa mkutano, kwa sababu hawakubaliani nao, kwa sababu ni mwana siasa pengine mbunge kawekwa ndani na Regional Commissioner, na pia journalists wamewekwa ndani, na mpaka wanasheria sisi tumewekwa ndani kwa amri ya Regional Commissioner. Sasa tujiulize, wanaamini kwamba hiyo power ya kumweka ndani kwa masaa 48 mtu wanotaka kumweka ndani imetoka wapi? Power hiyo hawana, kwa sababu kwa mujibu wa sheria yetu Regional Administration Act of 1997, Regional Commissioners na wakuu wa wilaya wana mamlaka ya kumuomba polisi amkamate mtu na ili amweke ndani kwenye kitu kimoja tu, kama huyo mtu kafanya uhalisi ulokuwa unatambulika chini ya sheria zetu. Uhalifu, samahani, sio uhalisi. Uhalifu ulokuwa unatambulika chini ya sheria zetu. Kwa hivyo, kutokukubaliana na maelekezo ya Regional Commissioner kama wewe ni mtu huru sio uhalifu jamani.